Siku 12 zimeshapita za mapigano, na kama ada tunajiuliza ni nani mshindi, ni nani aliyeshindwa. Waziri wa mambo ya nje wa Qatar akizungumza katika mahojiano na wanahabari akieleza ni jinsi gani walifikia kusimamisha vita, anasema Bwana Trump
الأصدقاء في الولايات المتحدة أن تقوم دولة قطر بالتواصل مع الطرف الإيراني
And our friends in the United States of America asked for the state of Qatar to reach out to the Iranian
لمعرفة مدى استعدادهم لذلك، وقمنا بالاتصالات اللازمة والتي أسفرت عن الإعلان الذي أعلنه الرئيس الأمريكي، ونرحب بهذا الإعلان.
part to see how willing they are for that. And also we have done the necessary communications that have resulted on the announcement of the announcement by the American president, and we welcome.
alimpigia simu mfalme akamuomba, akimsihi hawa wa Irani ikiwezekana waache vita, wapunguze vita. Kwa hivyo unaonekana kwamba upande ulioomba kwanza vita kusitishwa si upande wa Irani bali ni upande wa Marekani. Tukifikiria hapo ni nani mshindi, pengine pametosha kumpata mshindi ni nani. Israeli aliingia katika vita akisema, mimi naingia katika vita na malengo makuu.
The objective of Israel's military operation is to remove this threat, both the nuclear threat and the ballistic missile threat to Israel. And as we achieve our objectives, we're also clearing the path for you to achieve your objective, which is freedom.
Lengo langu la kwanza ni kusitisha kabisa mpango mzima wa nuclear wa Irani, yaani pasiwe na mambo yoyote ya kinuklia yanayoendelea pale Irani. Ndipo alipofanya mashambulizi yake makubwa, na alipolemewa akamuita kaka yake mkubwa akamwambia Trump, njoo bana utusaidie kumalizia hii ya Fordo imetushinda. Ndipo Trump alipotuma B-52 iende ikafanya mashambulizi katika kituo cha nuclear cha Fordo ili kutimiza malengo haya. Lakini la ajabu ni hili, Trump mwenyewe katika Twitter aliyoiweka au alipoandika katika mtandao wake wa Truth Social, akipambana sana na wanahabari wa CNN, ABC na mashirika mengine ya habari ya Marekani, akiyaita kwamba ni mashirika ya uongo. Kwa nini? Ni kwa sababu mashirika haya yote yalieleza kwamba hakuna athari yoyote, hasara yoyote ambayo Iran ilipata kwa mashambulizi ya Marekani katika kituo cha Fordo. Na hii huenda ni kweli kwa sababu mabomu ambayo Marekani walikuwa nayo yana athari ya kufikia mita 60 chini ya ardhi, kipindi ambacho kituo cha Fordo kiko mita 80 chini ya ardhi, na si ardhi tambarare bali ni ardhi ambayo ipo chini ya mlima. Kwa hivyo athari kubwa ambayo Marekani ilifanya katika mashambulizi hayo ni kuvamia mlima ule, na ni ukweli kwamba hawakuweza kuathiri chochote katika mpango.